Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazojiri ni ya kwamba waziri mkuu wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akivuka mipaka akijaribu kuwashawishi wafuasi wake kutoka mrengo wa Azimio la Umoja kuhudhuria mkutano wa maandamano anaoupigia debe kutekelezwa jijini Nairobi tarehe 23 mwezi huu wa Machi mwaka 2023. Sababu kuu ni kupinga uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Ila siku ya jana kuna habari ambazo zimeweza kuzua gumzo. Hii ni baada ya kuhusu gavana aliyekuwa akihudhuria mikutano ama hadhira rali za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuweka wazi ya kwamba ataweza kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza kwa kuwa hangependa taifa hili la Kenya liweze kuwa na maandamano anayopanga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikujuze zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kutokana na kauli za hivi karibuni ambazo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akizitekeleza dhidi ya serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua, kwa kweli vitendo hivyo vimeweza kuwa vikwazo katika uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaamini ya kwamba katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 IEBC iliweza kumuidhinisha Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake Bwana Rigathi Gachagua kimakosa, kwa kuwa anaamini ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza haikuweza kuibuka katika ushindi huo. Hii imeweza kumlazimu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuomba Mheshimiwa Rais William Ruto kufungua seva za IEBC kama kweli aliweza kuibuka mshindi, ili Wakenya waweze kudhihirishiwa ni nani aliyekuwa mshindi katika uchaguzi huo. Hata hivyo, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anapoendelea kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, kwa kweli Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaendelea kupata pigo katika mrengo wa Azimio la Umoja. Hii ni baada ya gavana wa Kakamega ameweza kutoka katika chama chake cha hapo awali, huku akibaini wazi ya kwamba huenda akajiunga na mrengo wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Kauli hiyo aliweza kuiweka wazi kipindi ambapo aliweza kuwa ameweza kuzuru kanisa siku ya jana. Je, mtizamo wako ni upi kuhusu swala hilo? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.